Muda mfupi baada ya picha ya gari hili lenye usajili KBX 181K kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kushukiwa kuwa la wanamgambo wa Al-Shabaab, maafisa wa usalama walipata fununu kutoka kwa wananchi kuwa gari hilo lilikuwa limeegeshwa katika jumba la City Mall huko Nyali, Mombasa. Bila kupoteza muda, walilivamia gari hilo na kuwafumania waliokuwa ndani na kuanza kuchakura mizigo yao. Baadaye walilisindikiza gari hilo hadi katika kituo cha polisi ambapo walianza kulikagua. Kila sehemu ya gari hilo ikikaguliwa barabara. Hawa hapa ndio waliokuwa ndani ya gari hilo. Polisi wa kupambana na ugaidi wanawazuia ili kuweza kuwahoji na kuthibitisha asili na nia yao. Hakuna silaha zozote zilizopatikana kwenye gari hilo. Tukio hili linajiri huku maafisa wa usalama waliotumia mbinu tofauti tofauti kushika doria, wengine wakizunguka mitaani wakitumia pikipiki za aina hii. Majumba yenye maduka makuu yakilindwa baada ya taarifa kuwa maduka ya Nakumatt Mega na Capital Center pamoja na maduka mengine makuu yalikuwa yakilengwa kuvamiwa. Ikiwa ni siku ya Pasaka, makanisa yalipata ulinzi wa kutosha, kila aliyekuwa akiingia akikaguliwa barabara. Haya ni huku viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya humu nchini wakiteta kuhusu hali ya usalama nchini.
People who are armed with rungus, how do they guard people here? How?
The best thing that I would like this government to do is to set up a police post in every campus.
Watu wa Kenya walindwe, si time terrorists wametupiga ndio sababu mnakuja sasa mnasema we want to do this.
If a Maasai is removed in the docket of Ministry of Interior, another Maasai is brought. If a Kalenjin is taken away, another Kalenjin is brought. Bila kujua huyu ameletwa akona uwezo, ingali tuko na Wakenya ambao wako na uwezo kuangalia mambo ya usalama. Kwa hivyo Rais, you must stand above everybody.
Mauaji ya Garissa yakijiri zaidi ya mwaka mmoja baada ya shambulizi la Westgate, swali ibuka ni iwapo kuna mafunzo yoyote yaliyopatikana kuhusu kukabiliana na visa vya ugaidi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.